Wakurdi wa Syria wana wasiwasi wa kutokea Syria yaliyotokea Libya. Msemaji wa kundi la SDF ambalo ni la Wakurdi wa Syria wanaoungwa mkono na Marekani amesema kuwa wana wasiwasi wa kugeuka Syria kuwa Libya ya pili baada ya kuangusha utawala wa Bashar al-Assad. Abdul Salam Ahmed, msemaji wa kundi linalojiita Kikosi cha Demokrasia cha Syria SDF ambacho kinaungwa mkono na Marekani, amesema kuwa Wakurdi wana wasiwasi kuhusu mustakabali wa Syria na hatari ya kushuhudiwa nchini humo hali ile ile iliyotokea Libya baada ya kupinduliwa utawala wa Muammar Gaddafi. Ameongeza kuwa kundi lao ambalo ni sehemu ya wapinzani wanaobeba silaha lina maoni tofauti kuhusu Syria ikilinganishwa na makundi mengine yaliyoshiriki kuipindua serikali ya Bashar al-Assad. Amesema kuna hatari tutarudi hali ya Libya. Wataalamu wanaamini kwamba kuanguka kwa serikali ya Rais Bashar al-Assad huko Syria kwa Damascus kunaweza kuwa mwanzo wa mgogoro mpya na mbaya sana nchini humo, na kuna hatari pia ya kutokea machafuko kama yaliyotokea nchini Libya baada ya kupinduliwa utawala wa Muammar Gaddafi. Tangu kuanguka Muammar Gaddafi mwezi Oktoba mwaka 2011 hadi sasa hivi, Libya imeendelea kuwa ndani ya machafuko na ukosefu wa utulivu, huku sehemu kubwa za nchi hiyo ikidhibitiwa na wanamgambo. Hivi sasa kuna serikali mbili hasimu zinazotawala ndani ya nchi moja ya Libya, moja upande wa magharibi na nyingine upande wa mashariki, na hakuna dalili za kutatuliwa kikamilifu mgogoro wa miaka mingi wa nchi hiyo. Msemaji wa kundi la SDF la Wakurdi wa nchini Syria walioko chini ya jeshi la Marekani wameliambia shirika la habari la Sputnik la Urusi kwamba inabidi wafuasi wa kundi hilo waungwe mkono kimataifa, hasa kwa kuzingatia kuongezeka makundi ya kigaidi kaskazini mashariki mwa Syria. Hata hivyo, kundi hilo linasema kwamba kitendo kinachotokea wakati huu, hasa kuwepo kwa mashambulizi yanayofanywa na nchi ya Israel, kunaweza kusababisha kukatokea makundi mengine ya wapiganaji. Makundi hayo yanaweza yakatokea kwa ajili ya kupinga utawala wa Israel ambao unaendeleza mashambulizi makali dhidi ya maeneo mbalimbali, huku wanamgambo wanaoungwa mkono na nchi za magharibi wakiingia kwa ajili ya mapambano hayo, huku wanamgambo ambao wana mpango wa kuhakikisha nchi inakuwa salama wakajitokeza kama lilivyotokea kundi la Hayat Tahrir al-Sham. Hata hivyo, siku ya leo Jumatatu, ndege za kivita za utawala wa Israel zimeshambulia vituo muhimu na miundombinu ya kijeshi katika ukanda wa pwani ya magharibi mwa Syria, ikiwa ni pamoja na mji wa Tartus na Latakia. Ndege za kivita za Israel zimepiga kwa makombora maghala ya silaha ya maeneo hayo. Milipuko mikubwa imesikika katika miji yote wakati mashambulizi hayo yakifanyika. Televisheni ya Al-Mayadeen ya Lebanon imesema kuwa vikosi vya Israel vimeingia na kuteka ardhi ya Syria yenye ukubwa wa kilomita 15 katika mkoa wa Quneitra, eneo la magharibi mwa nchi hiyo ya Syria. Shirika la habari la Russia la Sputnik limeripoti kuwa mashambulizi ya Israel dhidi ya vituo vya kijeshi huko Hama na Homs, majimbo mengine mawili ya magharibi mwa Syria, na kuongezeka kuwa mashambulizi dhidi ya mikoa ya Hama na Halab ama Aleppo ambayo pia ipo magharibi mwa Syria yamesababisha maafa makubwa. Duru mbalimbali za habari zimetangaza kuwa meli za kivita za Israel zimerusha makombora kadhaa na kupiga maeneo ya pwani ya Syria, hasa mkoa wa Tartus. Jana Jumapili pia jeshi la Israel liliteka vijiji vitatu vipya vya Syria katika mkoa wa Daraa wa magharibi mwa Syria na vile vile vijiji vya Mazrat Beitijan na Mughri Almir, vyote ni katika mikoa ya Rif pamoja na Dimashki. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yanatokea Syria. Waasi wa Kikurdi wanaamini kwamba kile kinachotokea katika taifa hilo la Syria, hasa baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad, huenda kikatokea kile kilichotokea nchini Libya, na kwamba wana wasiwasi hali ya nchini Libya inaweza ikajitokeza katika taifa hilo la Syria, miongoni mwa mataifa ya Kiarabu ambayo yapo katika eneo la Mashariki ya Kati. Na wewe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.